Maajabu ya Mapenzi Season 2 sehemu ya 6. Katika sehemu ya 5 tuliishia pale ambapo Mr. Mapesa anapagawa penzi la mtoto Vicky. Lakini baada ya kufika nyumbani kwake anapiga simu akimjulisha mtu mmoja kwamba ni kwa nini hajamshughulikia mtu anayetembea na mke wake mpaka wakati huo. Wakati huo alimpigia simu mke wake ambaye tuliona kwamba alikuwa yupo na kijana mdogo mahara ambapo walikuwa ni chumbani. Walikuwa wanafanya nini kule na ni wapi hatukuweza kujua. Lakini tuliweza kumuona Mazoea anaweza kumuona Joel akiwa ni ombaomba mara baada ya kuwa alipata ukirema katika ile ajali walioipata akiwa anajitambulisha nyumbani kwa kina Mazoea. Lakini mwishoni kabisa tukaishia pale ambapo Faruk mashine yake ilishindwa kupiga keki na Mwajuma akaondoka chumbani mle akiwa na kanga moja akienda ambapo hatukuweza kupajua wala Faruk mwenyewe hakuweza kupajua. Hii ni sehemu ya 6. Tunaendelea na simulizi yetu nzuri Maajabu ya Mapenzi. Mtunzi ni Hans Maslin, mimi ni Director Owen na hapa ni Simulizi Mix. Kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix basi tunaendelea kuipata simulizi hii kwa uzuri kabisa mwanzo mpaka mwisho. Season 1 na hii ni Season 2. Siku tatu baadaye, mjini Magharibi Unguja. Juu ya viti viwili ndani ya moja mgahawa mkubwa uliopo maeneo ya Shangani aliketi mwanadada Saliha pamoja na Shenaiza wakijadili jambo huku wakipata vinywaji laini vilivyokuwa vipo juu ya meza iliyopo katikati ikiwatenganisha wawili wao. Ndani ya mgahawa huo upande mwingine wa viti aliketi Akram pamoja na jamaa yake ambaye alikutana naye mjini alipokuwa akishughulikia duka la mzee Abdiwab huko mjini. Muda mfupi baadaye wakatokea kuzoeana kiasi cha kufanya marafiki wa karibu sana. Unajua Wahab rafiki yangu, mwenzi hata sielewi kabisa yani. Akram akaanzisha mazungumzo baada ya muda mrefu wa ukimya tangu mara ya mwisho kuzungumza. Kivipi? Huku akisonya sonya. Sijielewi tu. Nahisi kichwa changu kimejaa vitu vingi ambavyo nashindwa hata kuvihimili. Kuna vitu vinanijia kichwani na kuondoka, yani kama vile kuna vitu hivi nishawahi kuvifanya lakini sasa vinazunguka zunguka kichwani mwangu yani. Au labda kuna vitu navifikiria. Bado nashindwa kujitambua kwa kweli. Mara Jimmy. Akram alishtuka baada ya sauti hiyo iliyokuwa ikitokea kwenye moja ya runinga iliyokuwa ikionyesha mchezo wa kuigiza mgawani hapo ikipenya katika masikio yake. Akaangaza uso wake chini huku akipepesa macho yake wakati akijirudia rudia jina hilo ambalo kwake halikuwa geni. Akauangaza uso wake mbele alipokuwepo rafiki yake akimtazama kwa mshangao huku akiendelea kushambulia scope iliyokuwa kwenye glasi iliyokuwa imetulia mezani. Akram akanyanyua mikono yake na kushika kichwani mwake huku akiendelea kuonekana kama mtu ambaye analazimisha hisia fulani hivi za kumbukumbu kutambaa kichwani mwake. Akram, una nini? Wahab akahoji huku akimtazama kwa uso ulioonekana na wasiwasi. Umenitaje? Akram? Ndiyo, si ndio jina lako hilo? Hapana. Huku akitikisa kichwa chake. Sasa kumbe unaitwa nani? Jimmy. Yeah, Jimmy. Gerard yupo wapi? Gerard? Gerard gani? Sasa hilo jina la Jimmy limetokea wapi wakati wewe ni Akram tena ni Muislamu? Hapana Wahab. Kuna kitu kinaingia katika akili yangu na kunikumbusha kuwa mimi ni Jimmy. Kuna vitu vingi naviona katika akili yangu ambavyo ni vigeni kabisa yani. Wahab akabaki ameganda akimtazama tu. Wakati huo Sali alikuwa amejiinua pale alipokuwa ameketi na kukatiza karibu na eneo alilokuwa ameketi Akram na mwenzie Wahab, lengo ikiwa ni kwenda maliwatoni. Wakati aikatiza karibu na walipoketi wanaume hao, mara ghafla simu ya Akram ikaanza kuita. Ile anageuka upande wa kulia ili kuichukua simu kutokea mfukoni mwake. Saliha naye akakatiza upande wa kushoto na kufikia mlango ambao ili kuingia maliwatoni ni lazima ufikie. Akausukuma na kuzama ndani. Harufu ya marashi aliyojipulizia mwanadada Saliha aliiacha eneo hilo na kusambaa kipindi yeye akiwa ameshaondoka. Kusambaa huko kwa harufu hiyo ya marashi kulisababisha pua za Akram aliyekuwa amechomoa simu yake tayari kwa kuipokea baada ya kutambua mpigaji kutawaliwa na harufu hiyo. Akadua akiitafakari harufu hiyo ambayo katika pua zake haikuwa ngeni. Sekunde takriban 10 zilipotea akiwa amedua kabla ya kuamua kuipokea simu hiyo. Halo. Mjini? Sawa, nakuja.
Simu ikakata na kuamua kurudisha mfukoni. Nani huyo? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa Wahab aliyekuwa akimtazama kwa shauku. Jafari. Anasemaje? Anasema mzee wangu amefika. Yupo nyumbani anahitaji kuniona. Mzee Ngazija? Ndiyo. Huku akisimama tayari kujiandaa kuondoka. Sasa hutaki kumalizia hata scope yako kwanza? Wahab akazungumza kwa akishambulia haraka haraka scope yake iliyokuwa ndani ya glasi. Bwana bwana, unafikiri tena na hamu ya kula basi? Huku akijisonya sonya. Imekuwa heri tu mzee amekuja. Nikamuulize maswali mengi ambayo yapo ndani ya kichwa changu. Tena muda huu huu. Wahab naye akanyanyua kutokea pale alipokuwa ameketi. Wakaanza safari ya kuelekea nje walipoegesha gari iliyokuja nayo. Walipita pale pale alipoketi Shenaiza, lakini bahati mbaya hakuwaona kwa kuwa alikuwa yuko busy akichezea simu yake ambayo hakuwa na muda mrefu tangu anunuliwe na rafiki yake wa kiume baada ya kuibiwa ile awali. Hao wakaishia zao kuelekea nje. Muda mfupi baadaye Saliha naye akarejea katika meza aliyopo tangu awali na kuungana na Shenaiza aliyemwacha mara hapo. Akaketi chini. Sheni, unashauri nini mwenzio? Maana naona tangu mwanzo nimeongea we upo kimya tu, uchangii lolote. Akazungumza akimfanya Shenaiza aliyekuwa yuko busy kubofya simu yake kusitisha zoezi hilo na kunyosha wake kumtazama. Sasa ndugu yangu, nikushauri nini wakati mwenyewe ni shahidi? Tumehangaika kumtafuta we kila kona, lakini hakuna tulilofanikiwa. Huku akikamata glasi ya kinywa chake na kuipeleka kinywani mwake, akavuta mafunda kadhaa kabla ya kurudisha mezani. Hivi ni kweli atakuwa ametoka kweli kwenye huu mji? Shenaiza akaganda akionekana kuna kitu fulani kikwaza. Baada ya muda kidogo kupita akaanza kuzungumza. Ehe, nimekumbuka kitu. Huku akichezea vidole vyake vya mkono wa kulia kwa vigongesha gongesha. Saliha akamtazama kwa umakini tayari kwa kumsikiliza alilokuwa anajiandaa kuzungumza. Brother Jafari, si mjanja wa mji? Hivi kwa nini tusimtumie kuweza kumpata Jimmy? Inawezekana kweli. Jafari sio mtu wa sokoni, sasa itawezekana vipi? Nisikilize mimi. Wewe jaribu kumtumia yeye. Inawezekana ikasaidia. Haya, lakini sina uhakika. Ngoja tujaribu. Akasema Shenaiza. Upande wa Akram, baada ya safari ya muda mrefu akafanikiwa kufika nyumbani kwa mzee Abdiwahab baada ya kupokea simu ya Jafari kumtaka arejee nyumbani hapo ambapo ni nyumbani kwao. Waliegesha gari sehemu husika baada ya kuingiza ndani ya geti. Wakashuka garini humo na kuzipiga hatua kuelekea ndani. Dakika chache baadaye wakawa ndani ya sebule kubwa ya nyumba hiyo. Sebuleni ambapo kulikuwa na mzee Ngazija, Abdiwahab pamoja na mke wa mzee Abdiwahab. Akram na rafiki yake baada ya kuwapatia salamu wazee hao waliopo katika eneo hilo, wakatafuta mahala pa kuketi, wakaketi sebuleni hapo. Vipi bwana, mbona kimya sana mwanangu? Mzee Ngazija akaachia swali akimwelekezea Akram baada ya kupita dakika chache za ukimya. Akram akaziachia pumzi nje kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza, akajiweka vyema. Nipo baba. Umenitupa sana mwanangu. Nipo baba. Ila mzee akasita kidogo. Mzee Ngazija akamtazama kwa shauku akisubiri kilichomsababisha atamke neno ila. Akram akaendelea. Nahitaji kuzungumza na wewe. Hivyo nilikuwa katika harakati za kuja huko nyumbani. Mazungumzo yapi hayo? Si tunaweza kuzungumza hata hapa hapa au? Hata hapa tu, hamna shida. Tunaweza tukazungumza tu. Na kusikiliza. Akram akabaki kimya kwa muda misili atafakarie jambo fulani kabla ya kuanza kuzungumza. Wote walitulia kumsikiliza. Baba akasita kidogo kabla ya kuendelea. Kuna jambo linanichanganya kichwani mwangu. Akatulia kwa kumtazama mzee Ngazija. Jambo lipi tena hilo? Mzee Ngazija akahoji kwa shauku ya kutaka kufahamu. Hivi mimi naitwa nani? Si mzee Ngazija tu aliyeshangaa baada ya kusikia swali hilo, bali hata mzee Abdiwahab alibaki kinywa wazi akilishangaa swali hilo. Swali gani tena hilo? Mzee Abdiwahab akahoji kwa kiachia tabasamu la mshangao. Mzee, nimeuliza swali hili kwa maana kabisa. Naomba uache tulijibiwe kama lilivyo. Sasa Akram mwanangu, jina gani unalotaka kulifahamu wakati tayari unafahamu kuwa unaitwa Akram? Au umegongana na kitu huko kilichokupotezea kumbukumbu? Eti baba, mwenzio amepatwa na nini?
huku akimtazama Wahabu. Labda niseme kitu kimoja tu mzee. Naomba kufahamu kuhusu jina la Jimmy. Lina uhusiano gani na mimi? Jafari naye wakati huo alikuwa akifika sebuleni hapo akitokea upande wa chumbani. Ni aje Akram? Akatoa salamu. Safi, ni aje? Fresh, vipi bro? Akamsalimia Wahab kabla ya kuketi karibu yao. Mzee Ngazija akageuza uso wake akimtazama mzee Abdiwahab kabla ya kuanza kuzungumza, akiendelea kumtazama. Hivyo vijana wako wameshaanza kuvuta moshi wa majani haramu eh? Mbona maswali anayouliza huyu kijana hayaendani kabisa na akili ya kawaida? Nashangaa hata mimi. Bado tumuulize, eti Akram, hilo jina umelisikia wapi? Swali zuri sana. Kuna binti mmoja niliwahi kukutana naye sokoni, akanivamia akiniita kwa jina hilo la Jimmy, akidai kuwa mimi ni mpenzi wake. Lakini hata hivyo kuna matukio yananijia katika akili yangu na sielewi ni kwa nini yananijia. Tena hili jina la Jimmy ndilo linalotawala katika akili yangu kabisa. Ndio maana nimeamua kutaka ufumbuzi kutoka kwako. Kuna lolote unalolifahamu? Mzee Ngazija akaachia pumzi kwa nguvu huku akiegemeza kichwa chake kwenye kiti alichokuwa amekalia. Mzee Abdiwahab akageuza uso wake kumtazama Mzee Ngazija kabla ya kumwachia swali. Vipi? Mzee Ngazija akajisonya kabla ya kujiketisha vizuri. Wewe jina lako ni Akram. Kama kuna aliyekuita kwa jina la Jimmy achana naye. Nadhani atakuwa ameshakufananisha tu. Na labda kuhusu kinachoendelea katika kichwa chako, labda nadhani itakuwa ni mawazo tu kutokana na kusikia ukiitwa jina hilo, wewe ni Akram. Akram akaganda akimtazama mzee wake huyo kabla ya kuamua kumwachia swali lililotoka kiutulivu kabisa. Unaweza kunipa cheti changu cha kuzaliwa? Mzee Ngazija akayatoa macho akimtazama Akram kwa mshangao. Jijini Dar es Salaam, kijana Michael anaonekana pembezoni mwa barabara pembeni ya mwanadada Happy wakizipiga hatua polepole huku wakiendeleza mazungumzo yao yaliyokuwa yanawafanya wafurahi na kucheka. Sasa Michael, karibuni tunaachana. Vipi sasa? Unafikiria swala nilokueleza? Happy alizungumza kwa anapunguza mwendo na hatimaye kusimama kabisa. Michael naye akasimama akimtazama Happy. Happy akaita, "Abe, nadhani nakumbuka vyema kuhusu msimamo wangu nilokuwekea. Katika vita ambavyo sijawahi kufikiria ni kutembelea mwanamke anayemilikiwa. Achilia mbali yule ambaye ameolewa kabisa. Sasa naona hilo swala la mtihani. Happy, wewe ni mke wa mtu. Unachotakiwa kukifanya ni kutafuta suluhu ya ndoa yako na si kutafuta michepuko. Michael, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Nahitaji pumziko mwenzio. Nisaidie. Michael akaendesha macho yake kumtazama Happy huku akijiandaa kuzungumza. Lakini kabla hajafungua kinywa chake kuzungumza chochote, ghafla gari aina ya Prado yenye rangi ya kijivu ikasimama pembeni yao. Bila kuchelewa, milango ya nyuma ya pande zote za gari ikafunguliwa na kutoka wanaume wawili wenye miraba minne. Wakamsogelea Michael aliyebaki ameduana kumbeba mkukumkuku na kumlazimisha kuingia ndani ya gari hiyo. Japo Happy alikuwa akitoa ukunga wa kelele lakini haikusaidia. Wanaume walifanikisha walilodhamiria na kufunga milango baada ya kuhakikisha mlengo wao wamemdhibiti ndani ya gari hilo. Gia kubwa ikaingizwa kabla ya mafuta kukanyaga kulikosababisha gari hilo kuacha vumbi peke yake eneo hilo. Happy alibaki kwenye taharuki akiachia mayowe kabla ya watu kumzunguka. Upande wa Vicky. Vicky baada ya kuona maisha ya kuendelea kutumikishwa kimwili, kuendelea kumnufaisha Mama Bonge amemchosha, hakuwa na namna nyingine zaidi ya kufuata Mr. Mapesa. Hapo ndipo mapenzi yao yalipoanza pasipo kujali kwamba Mr. Mapesa alikuwa na mke pamoja na familia. Aliamua kumfanya Vicky kwa nyumba yake ndogo. Vicky alipangiwa nyumba kubwa yenye vyumba vinne ikiwa na jiko, choo cha ndani, sebule na sehemu ya kulia chakula maeneo ya Mikocheni. Ahadi ya kujengewa nyumba ya kifahari ikafuatia huku hatua za awali zikifuatia mara baada ya kununuliwa kiwanja maeneo ya Masaki. Penzi lilinoga mpaka Vicky akajilaumu kwa nini hakufanya uamuzi wa mapema. Akaanza kunawili, hata wembamba ule wa mwili wake uliomfanya aendelee kuonekana bado mdogo ulimtoka. Ukichanganya na uzuri wake ndo kabisa akazidi kupendeza.
Mr. Mapesa hakuishia hapo tu, akaamua kumpeleka shule akasome QT kwa miaka 2 ili ajiendeleze kielimu kabla hajamkabidhi moja ya ofisi yake aweze kuisimamia. Mchakato huo wa kusoma ukaanza. Mwenge jijini Dar es Salaam. Wiki mbili zilikatika tangu Mazoea amshuhudie kwa macho yule mwanaume wake aliyempenda kwa moyo wake wote, Joel. Kitu ambacho kilimwazisha ni kumuona akiwa anaombaomba tena na magongo yakiwa pembeni yake. Ndipo akaamua afunge safari kutokea Tabata Matumbi akiwa peke yake kwa lengo la kumfuata Joel eneo hilo la Mwenge alipomuona kwa mara ya kwanza. Alifanikiwa kufika eneo hilo, lakini kadri alivyoangaza macho yake kumtafuta kuweza kufanikiwa kumwona Joel wake, wala dalili zozote za kumuonesha kuwa Joel yupo maeneo hayo. Akajivuta kwa hatua za uchovu na kumsogelea kijana mmoja aliyekuwa akijikunguta kunguta vumbi kwenye meza ya magazeti. Habari yako kaka, akamsalimia baada ya kumfikia. Kijana yule akageuza shingo yake na kumfanya uso wake utazamane na uso wa Mazoea kabla ya kuitikia salamu hiyo. Salama, huku bado akiwa amegandisha uso wake kumtazama Mazoea kwa shauku ya kufahamu kilichomfanya amjie mbele yake akiwa ameshusha zoezi lake la awali kwa muda kidogo. Samahani kaka yangu, naomba kuuliza. Bila samahani, uliza tu. Eti kulikuwa na mkaka mmoja hapa, akionyesha mkono. Ana magongo hivi. Kiufupi ni omba omba, sijui yupo wapi. Aha, yule jamaa ambaye ana vyuma miguuni. Mungu wangu, kumbe ana vyuma miguuni, akionyesha uoga. Ana vyuma yule. Ana historia ndefu sana yule jamaa. Alikuwa hapa anahadithia chanzo cha yeye kuwa vile. Inasikitisha sana aisee. Yupo wapi sasa? Bwana yule hapa katimuliwa na mgambo wa jiji. Maana serikali haiwataki ombaomba kabisa eneo hili. Jamani, sasa atakuwa ameenda wapi? Hata sijui kwa kweli dadangu. Huku akiendelea kunguta magazeti yake. Anapoishi unapafahamu? Hapana, ila aliniambia kuwa anaishi Mwananyamala Kisiwani. Mazoea akaonesha kuchoka baada ya taarifa hizo. Kwani wewe ndo Mazoea? Mazoea akayatoa macho kwa mshangao mara baada ya kusikia swali hilo kutokea katika kinywa cha kijana huyo muuza magazeti. Umenijuaje? Akahoji akionesha mshangao. Muuza magazeti akaangua kicheko akimwacha Mazoea akimshangaa. Hivi unajua jina lako linaendana kabisa na ulivyo? Tuseme hiyo ndio sababu ya kujua jina langu? Si kweli. Muuza magazeti akaachia tabasamu kwa kimtazama Mazoea kabla ya kuendelea kuzungumza. Kusema ukweli, jina lako nimesikia kutoka yule jamaa. Maana kila muda alikuwa akilitaja jina hilo na kusema kuwa anampenda sana. Anadai kuwa yeye na huyo Mazoea ndoto ya kuwa pamoja ilipotea baada ya kupata ajali. Hajui mpaka sasa kama bado yupo hai au amefariki. Mazoea alijikuta akibubujikwa na machozi. Vipi, mbona unalia? Mazoea hakutaka tena kuendelea kuwepo eneo hilo, akaanza kuzipiga hatua kuondoka huku akifuta machozi yaliyokuwa yakimbubujika. Muuza magazeti alibaki akimshangaa tu. Mazoea akaziendeleza hatua akielekea kituo cha daladala tayari kurejea anapoishi, huku akijiahidi moyoni mwake lazima aende Mwananyamala Kisiwani kumtafuta Joel wake siku nyingine. Wiki mbili zilikatika tangu Michael atekwe na kufungiwa katika chumba cha peke yake pasipo kukutana na mtu yote ndani yake. Kilikuwa ni chumba kidogo kilichotawaliwa na vioo kila kona kiasi cha kumfanya ajione mwenyewe kila alipogeuka. Alijaribu kutafuta mlango wa kutokea ndani humo, lakini hakuweza kabisa kuona, na wala hakuweza kukutana na dirisha la kupitisha hewa mahali popote katika chumba hicho. Hewa ya ubaridi wa kutengenezwa na AC ndiyo iliyotawala ndani ya chumba hicho. Cha ajabu ni kwamba milo mitatu kwa siku ilikuwa haimpiti. Alijitahidi kuvizia chakula hicho kinapitishwaje ndani humo, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa muda wa chakula unapofika huwa anajikuta akiwa anakumbana na usingizi mzito. Anapokuja kuamka anakutana tayari na sahani iliyojaa chakula, tena ikiwa na chakula kizuri ambacho mara zote hula watu wenye kipato kikubwa cha pesa. Hakuelewa ni kwa nini alipelekwa ndani ya chumba hicho, maana kama ni kwa lengo la mateso basi asingepewa chakula kizuri kama kile. Jioni ya siku hiyo alishuhudia ukuta wa kioo cha upande mmoja ukifunguka.
Alipoangaza macho yake vizuri mbele, ndipo alipokutana vidume viwili vilivyomteka kwa mara ya kwanza vikiwa vimesimama vikimtazama. Walikuwa vifua wazi huku chini wakipambwa na bukta zile wavaazo wacheza mpira. Michael akaanza kupambwa na wasiwasi, hofu ndilo vazi alilokuwa amelivaa kwa muda huo. Akanyanyua kutokea chini alipokuwa amejiketisha. Akasimama huku akiwatazama wanaume hao waliokuwa wakizipiga hatua kumsogelea. Wakamfikia. Akagandisha macho yake kuwatazama wanaume hao kwa zamu huku bado hofu ikiendelea kumtazama. Tufuate. Mmoja kati ya wanaume wale akazungumza kabla ya wote kugeuka na kuzianza hatua kuelekea kule walipotokea. Michael akatulia kwanza akitafakari kwa muda. Akaamua kuzipiga hatua kuwafuata wanaume hao. Wanaume wale walipomwona Michael akiwafuata, mmoja akasimama kumsubiri. Alipomfikia akamwamuru akae mbele yake, kisha yeye akabaki nyuma kumfuata. Baada ya kupita majengo mbalimbali kwa kutumia lifti iliyokuwa ikiwapeleka juu, hatimaye wakafika katika jengo moja na kusimama mlangoni. Mlango ukafunguliwa, wakamwamuru Michael azame ndani. Michael akazama ndani, kisha wao wakabaki nje ya mlango huo. Ule mlango ukajifunga. Michael akageuka nyuma kwa nguvu huku wasiwasi ukimvaa. Akagandisha macho yake akitazama kwenye mlango ule aliopitia ambao hakuwa tena akiuona zaidi ya kukutana na picha zake zilizokuwa zikiaksi kwenye vioo vya chumba hicho. Karibu kijana wangu. Akageuka tena nyuma kwa nguvu mara baada ya masikio yake kuipokea sauti hiyo. Alishangaa baada ya kumkuta baba mtu mzima akiwa ameketi kwenye kiti akijibembesha huku na kule, na mbele kukiwa kuna meza kubwa ya asili ya vioo. Alishangaa kwa kuwa alipoingia ndani humo hapo awali hakuweza kumwona baba huyo, zaidi alikutana tu na chumba kidogo kilichotawaliwa na vioo. Nipo ujinini au? Alijikuta akijiuliza nafsini mwake. Karibu uketi. Baba yule alizungumza kwa kimuoneshea kiti kilichokuwa mbele ya meza yake. Michael akaanza kuzipigia hatua za polepole akiwa na tahadhari kubwa huku akishangaa jengo hilo ambalo lilitawaliwa na vioo kila kona. Alifanikiwa kukifikia kiti hicho na kusimama pembeni yake. Keti, kaa kijana, kwa huru. Michael akaketi kwa mapigo ya moyo wake akimwenda kwa kasi kiasi cha kumfanya asikie mapigo hayo yakiungurumia masikioni mwake. Akanyanyua uso wake kumtazama baba huyo kabla ya kuachia salamu iliyojaa woga. Shikamoo. Baba huyo akaachia tabasamu huku akikusanya makaratasi yaliyokuwa juu ya meza yake kabla ya kuyabana kwa stapler machine. Akaziingiza zile karatasi kwenye faili moja lililokuwa liko hapo mezani na kuiacha stapler machine ikiwa mezani, kisha akamtazama Michael. Naam kijana, upo poa? Michael akatikisa kichwa kuitikia ukipingana na ukweli halisi. Kiukweli hakuwa poa hata kidogo. Moyo ulikuwa ukimwenda mbio kweli kweli kiasi cha kumfanya ajisikie ovyo. Mimi najulikana kama Mr. Mapesa au Mipesa, yote sawa. Ni mume wa ndoa kati yangu mimi na Bi Rosemary, mwanamke unayemuita baby. Baba huyo akitoa utambulisho wake huku akiwa mwingi wa bashasha usoni mwake. Michael akabaki akishangaa maneno hayo. Ghafla kuna kumbukumbu zikaanza kutambaa katika kichwa chake. Baby, kuna mtu amenipa vitisho kuwa natembea na mke wa mtu. Kwa hiyo niachane naye. Sasa mke wa mtu gani unatembea naye? Au na mchepuko? Kusema ukweli mimi sina mwingine zaidi yako. Ndio maana nikashangaa unaponiambia kuwa natembea na mke wa mtu. Labda unihakikishie wewe. Je, kweli wewe ni mke wa mtu? Hivi kwa mawazo yako ningekuwa mke wa mtu ningekuwa na lolote siku nyingine hata wiki mbili au tatu? Eh? Mimi sio mke wa mtu. Sema nilikuwa nimeolewa kabla ya mume wangu kufariki. Kwa sasa nipo mwenyewe. Usijali mpenzi wangu. Ipo siku nitakuchukua twende nyumbani kwangu, nadhani utaamini kwamba nipo mwenyewe. Michael akamaliza kuyapitisha mawazo yake kichwani mwake. Mzee, lakini akataka kuzungumza lakini Mr. Mapesa akamzuia kwa ishara ya mkono. Michael akabaki kimya. Sijakuleta hapa kwa lengo la kukupa nafasi ya kujieleza wala nini. Hapa nimekuleta kwa ajili ya maamuzi tu. Nafasi nilikupa siku ile nilipomtuma kijana wangu aje kukukanya, lakini hukutaka kuachana naye. Ukaendelea kumfededa tu mke wangu kiasi cha kufanya nidharau na asiwe na hamu tena na mimi. Akanyamaza kidogo na kuruhusu mate yapite kinywani mwake na kumtazama Michael usoni kwa muda kabla ya kuendelea kuzungumza. Sasa kuna mambo mawili nahitaji uchague moja kati ya hayo. Je, upo tayari?
Michael akabaki kumtazama Mr. Mapesa kwa muda kabla ya kuamua kutikisa kichwa kukubali. Mr. Mapesa akaangua kicheko, kicheko cha dharau. Michael akabaki akimtazama asielewe maana ya kicheko hicho. Kijana, jambo la kwanza nataka uchague nchi yoyote ambayo gharama za kuishi huko na kila kitu nitagharamia mimi hadi pale utakapopata kazi. Yaani nataka usiwe tena raia wa nchi. Uwe raia wa nchi hiyo utakayoichagua wewe. Michael akayatoa macho kwa mshangao baada ya kusikia maneno hayo kutoka kinywani mwa Mr. Mapesa. Ya, ndo hivyo. Pale utakapokubali jambo hilo tu, hatua zote zitaanza muda huo huo na ndani ya masaa 24 utakuwa tayari ushaanza safari. Jambo la pili. Akasita kidogo akimtazama Michael usoni aliyekuwa amegandisha macho yake kumtazama. Akaendelea. Jambo la pili ni kuishi ndani ya nyumba hii ukipata huduma zote muhimu, lakini kuliona jua kwako itakuwa ni marufuku. Hautoweza kuliona jua hata siku moja hadi pale utakaporudi kwa muumba wako. Maisha yako yote yatakuwa ni humu ndani. Michael akayatoa macho kwa mshangao akimtazama Mr. Mapesa aliyejawa na bashasha usoni mwake. Una siku mbili tu za kufikiria jambo la kuchagua. Lolote utakalohitaji basi litaanza utekelezaji wake. Nikutakie ufikiriaji mwema mambo hayo niliyokuelekeza. Mr. Mapesa mara baada ya kumaliza kuzungumza tu maneno hayo, sauti ya mlango kufunguka ikapenya katika masikio ya Michael. Michael akageuka nyuma. Ndipo alipokutana na vile vidume viwili vikiwa vimesimama pale mlangoni alipoviacha. Mr. Mapesa akawapa ishara wanaume wale na kuwafanya wapige hatua za kumsogelea Michael. Wakamnyakua na kuanza kuondoka naye kurejea katika kile chumba walichomtoa awali. Upande wa Vicky. Vicky akimbeba mkoba wake wa madaftari kutokea katika kituo chake cha elimu ya miaka miwili akizipiga hatua taratibu kuelekea katika kituo cha daladala. Ilikuwa ni kawaida yake kila siku kufuatwa na mpenzi wake Mr. Mapesa kila ulipofika muda wa kutoka, lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti kwa kuwa alikatisha kabla ya muda wa masomo kuisha. Kila alipokuwa akitafuta namba ya Mr. Mapesa ilimtaarifu kuwa namba hiyo ilikuwa haipatikani. Ilikuwa ni kawaida ya Mr. Mapesa kila anapoingia katika chumba chake cha ndani ya mjengo ule wa vioo, basi mtandao unapotea kabisa. Na kwa kuwa muda huo alikuwa katika mjengo ule, ndio maana kila Vicky alipomtafuta alishindwa kumpata. Ndipo uamuzi wa kuelekea kituoni kwa ajili ya kuchukua taxi kwa lengo la kumrudisha nyumbani alipopangiwa ukamjia. Akiwa anazipiga hatua taratibu, ghafla gari aina ya Range Rover nyeusi ikapunguza mwendo na kutembea polepole kuendana na hatua za mwendo wake upande wake wa kushoto. Mambo mrembo. Kijana mdogo mwenye rangi ya chocolate ambaye kiumri alikuwa akionekana kuwa sawa kabisa na Vicky, na kama alimpita basi ni miaka miwili au mitatu hivi. Alimwachia Vicky salamu huku akiondoa miwani yake meusi katika mboni za macho yake. Poa, Vicky akaitika kuendelea kuzipiga hatua za madaha kuendelea na safari yake, akiuelekeza uso wake mbele, akiutoa pembeni alipokuwa amemwelekezea kijana huyo baada ya kumuona. Sijui naweza kukupa lift dadangu? Vicky akageuza uso kumtazama. Hapana, naenda kuchukua taxi. Ah, dada yangu, kwa nini usipoteze pesa yako kwa kodi taxi wakati lift ipo? Bora hiyo pesa ukafanyia bajeti nyingine dadangu. Kwani unafahamu ninapoenda? Nipo tayari kupeleka kokote kule. Haiwezekani mrembo kama wewe usumbukie wakati wanaume tulioumbwa kwa ajili yenu tupo. Vicky alijikuta akiacha tabasamu kabla ya kuamua kusimama kabisa. Kijana naye akasimamisha gari. Vicky akazipigia hatua kuzunguka upande wa pili, akafungua mlango na kuzama ndani. Kijana akayakanyaga mafuta kuruhusu gari yake iendelee na mwendo. Akaufunga mlango na kuzama ndani. Kijana akakanyaga mafuta kuruhusu gari iendelee na mwendo. Naitwa Joseph. Sijui unaitwa nani? Vicky. Oh, wow. Vicky na Joseph, nakumbuka ule wimbo Professor J. Zali la Mentari. Amazing yani. Vicky akajikuta akiacha tabasamu kabla ya kucheka kabisa. Una vituko wewe. Sasa umewazaje? Akatumbuiza. Inawezekana na mimi nikawa nimepata zali la mentali kama lilivyotumika kwa wajina. Eh? Au unasemaje? Una vituko wewe. Vicky akazungumza kwa kijikuta na furahi. Unaelekea wapi Vicky? Mikocheni. Umeona sasa?
Kumbe inawezekana ni majirani kabisa. Nami naishi huko kwa Mikocheni. Acha utani bwana. So utani. Kweli? Sure. Basi sawa. Safari ikaendelea huku stori za hapa na pale zikiendelea. Baada ya foleni za hapa na pale, hatimaye akafanikiwa kufika Mikocheni. Kaka, nimeshafika. Mimi naingia mtaa ule. Vicky alizungumza katikati ya stori akimsababishia Joseph akanyage breki na kupunguza mwendo. Ah, kumbe. Basi mimi naishi mtaa wa pili tu kutoka huu unapoingilia wewe. Huku akiubilingita usukani wake na kukunja mtaa huo unaotambulika kwa jina la Naibuni. Ndo ule sijui unaitwa mtaa wa Simeoni? Hapana. Sasa ni mtaa mmoja kabla hujafika huo. Unaitwa mtaa wa Maringo. Aha, basi uko kote hata napajua basi. Hata jina la mtaa huu napoishi tu siufahamu. Nyumba hiyo hapo ndo ninayoishi. Huku akimuonesha kwa mkono nyumba anayoishi. Aha, sasa unaitwa mtaa wa Naibuni. Huku akiegesha gari karibu na gate la nyumba hiyo iliyokuwa karibu na barabara hiyo ya mtaa. Ndio unaishi hapa? Karibu, alizungumza Vicky akijiandaa kufungua mlango wa upande wake. Nipe basi namba zako za simu ili nikija nikutaarifu, sio nafurumushwa na miumbo huko ndani. Joseph alizungumza akitabasamu huku akikamatia simu kiganjani mwake. Ai, mimbwa hiyo vipi? Hamna hata mbwa nyumbani kwangu eti. Huku akicheza cheza simu yake kupekua namba zake. Akafanikiwa kuzipata na kuanza kumtajia Joseph aliyekuwa akiziandika katika simu yake kabla ya kuzihifadhi katika kitabu cha simu yake. Vicky akateremka baada ya kufungua mlango. Akaagana na Joseph kabla ya kufunga mlango, kisha akazianza kuzipiga hatua kulifuata gate la kuingia ndani mwake. Joseph akaingiza gia na kuondoa gari katika eneo hilo, wakati Vicky akizama ndani baada ya kufunguliwa gate na mlinzi aliyewekewa na mpenzi wake Mr. Mapesa. Patamu hapo. Tufanye tunaishia leo hapo katika sehemu hii ya 6. Mambo mengi sana na itakuwa ni zaidi ya burudani tutakapokuendelea na simulizi hii Maajabu ya Mapenzi. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Hans Maslin na hapa ni Simulizi Mix. Tukutane sehemu ijayo.